Subiri kwanza basi. Mimi nataka niseme hivi. Ngoja basi, nataka niseme hivi. Watu ambao wapendi mpira na waonea wivu, hawajui chochote. Tunaopenda mpira tunaumia kuona Yanga hapa mimi nafungwa na hii timu mbovu. Huu ni uchawi. Ngoja nikwambie kitu. Mpira sawa amecheza Simba, ametufunga. Lakini mimi kimeniumiza, kwa nini Aziz Ki hajaanza? Angeanza huyo angewafunga.
Lakini si ni mipango ya kocha, anajua nani aanze.
Wana Yanga tunaumia, wana Yanga tumeumia sisi.
Blaza, naomba kidogo na mimi niongee.
Tunaumia.
Unajisikiaje? Wanasema hakuna utamu wa kushangilia ubingwa ukiwa umemfunga mtani, lakini
Kuna kitu nataka nimwambie mtani hapa blaza, mimi naomba kidogo niongee na mtani.
Wanangu,
mtani anaenda kuchipua sherehe zenu. Pengine kwa wewe unaizungumziaje?
naongelea hiki kifo. Hiki kifo mimi nakwambia naumia. Ni bora hata ningemleta hata ndugu yangu kafariki, hata babangu, sio Yanga kufa hapa. Mimi kikosi kibovu kitanifungaje hiki? Chama mbovu nini? Huu ni uchawi. Narudiani tena, nisikize nikwambie. Wewe Mwarabu mweusi umenifunga, lakini ujue huu ndio mwisho wako kunifunga, hautanifunga tena, najipanga.
Naam.
Kilichosababisha Simba sinde ni hizi mechi za kimataifa, kajiandaa afu kaja katupitia. Lakini na hapo wallahi wa billahi ndio maana wako wa mwisho. Hatafunga tena Simba.
Naam.
Hatafunga tena mimi.
Naam.
Blaza, naomba kidogo, naomba kidogo.
Afungi tena.
Subiri kwanza.
Naomba
Subiri kwanza.
Afungi tena.
dakika moja nakupa nafasi.
Ndio, subiri kwanza, subiri.
Mimi kuna kitu nataka niongee.
Hii roho inaniuma. Roho inauma mno. Mpira unauma.
Wale mtakaokutana nao Wydad,
Kwanza sisi tunawaza Wydad Casablanca. Sawa? Hii ni kama salamu. Yanga walisema sisi wanakuja kutufunga. Sawa? Tukasema nyinyi si mnaongea sana, lakini leo ndo mwisho wenu.
labda kwa mtazamo wako ni wapi ambapo mmewini siku ya leo?
Hey. Leo katikati tu, pale kati, pembeni 11 Saido Ntibazonkiza. Huku nani? Kibu. Kibu kanifurahisha sana, ni Kibu. Walisema Kibu hajui, leo ndo akaja kusema mimi najua. Ndiyo mwandishi.
Sasa mmeshinda, mmepata alama 3 na magoli 2, lakini vipi harakati za ubingwa sasa?
Ubingwa bado. Yanga ubingwa bado. Kwa sababu angetufunga sisi, angetangaza ubingwa. Alama 5, alama 5.
Utaweza kuzipata zote au unafikiri
Kwa nini sizipate? Sawa? Alama 5 sio nyingi.
Unafikiri atapoteza tena?
Si kwa nini asipoteze? Si Yanga akifungwa na Simba anapagawa. Mechi inayofuata na nani wale? Na Prison. Hiyo ngoma sare. Ngoma sare.
Kwa nini unasema sare?
Ubingwa bado uko wazi. Yanga sio bingwa. Yanga anaongoza ligi.
Sawa.
Yanga sio bingwa. Yanga anaongoza ligi. Ya.
Sawa. Ngoja tuzungumze na
Asante sana. Na bado.
Kama nilivyosema awali, kwenye soka la Tanzania toka ligi imeanzishwa, kwa mara ya kwanza tunashuhudia dabi ambayo imehusisha timu iliyofuzu robo fainali ya klabu bingwa na timu iliyofuzu robo fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hilo ndio tulielewa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza tumehusisha washiriki wawili wa robo fainali. Sasa kwenye posti zangu za saa 9:55 jioni ya leo niliposti kwamba leo hii hapa mtu taifa anakuja kupasuka bao 3. Lakini kabla ya hapo nilichambua kwamba Simba leo anakuja kumuua Yanga 3-1. Kwa nini? Unapozungumzia dabi, timu mbili zinapokutana zote zikiwa katika level ya juu ya kuperform, lazima timu hizo, hakuna timu ambayo itabaki nyuma. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kutakuwa kuna kupishana sana katikati ya uwanja. Sasa nini kingetokea? Kwenye kupishana katikati ya uwanja sana hapa, Simba inanufaika zaidi na huo mpishano huo, kwa sababu aina ya viungo ilionao Simba na washambuliaji ilionao Simba. Na hili tunazungumzia takwimu walizonazo. Angalia sisi, angalia jumla ya mabao ambayo yamefungwa ya washambuliaji wa Simba, Baleke, Ntibazonkiza, Chama na wengine katika ligi kuu, alafu fananisha na Yanga na asisi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mpishano huo ndio umeenda kuiumiza Yanga kwa kiasi kikubwa.
Bwana mdogo Ali Salum, mechi yake ya pili ana clean sheet ya pili hii na anaonyesha performance nzuri.
Naam.
Unazungumziaje?
Kwa ujumla ameonyesha ukomavu wa hali ya juu katika mechi mbili, lakini ameonyesha kujiamini huku akisaidiwa na safu bora ya ulinzi. Huwezi ukawa golikipa bora kama safu yako ya ulinzi inaruhusu mashambulizi sana. Kwa hiyo niipe pongezi hata safu ya ulinzi ya Simba kujitahidi kumlinda golikipa, lakini pia pamoja na juhudi binafsi za golikipa nao zimechangia hizo clean sheet.
Unafikiri Yanga wameshindwa wapi leo?
Kama nilivyozungumza awali, Yanga wakiruhusu kupishana sana na Simba ndio haya yaliyotokea. Ndio maana niliposti kwamba leo Simba anaweza kumfunga Yanga hata goli 3 kwa sababu ya kuruhusu kupishana katikati ya uwanja. Ukiruhusu kupishana katikati ya uwanja huku Simba wana viungo kaliba ya Chama, lazima uweze kuumia kwa urahisi sana. Usiruhusu kupishana na Simba. Labda Antili labda umemzidi kiwango kwa kiasi kikubwa. Ukipishana na Simba lazima uumie.
Na ndio maana uliona Horoya wamekuja hapa wakataka kupishana na Simba wakaambulia goli 7.
Salamu zipi mnazipeleka sasa kwa Wydad ambao ni wakali katika soka la Afrika?
Natambua uwezo wa Wydad ni mkubwa katika soka la Afrika, lakini waelewe kwamba timu ya Simba ikiwa katika uwanja wa nyumbani performance yake inakuwa ni hali ya juu sana. Kwa hiyo wajiandae, mpira ni mchezo wa dakika 90 na mpira matokeo yanapatikana uwanjani. Kama wana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11, kwa nini tusiwapige hapa kwa Mkapa?
Kwa hiyo na imani kwamba Simba itainusa kwa mara ya kwanza nusu fainali.
Watakufa kwa Mkapa. Hapa kwa Mkapa watakufa. Kuhusu masuala Morocco kwamba matokeo yatakuwa vipi, lakini hapa kwanza tutawaua. Morocco tutaenda kutafuta nako matokeo.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.